Sababu yeye ndio kasema tuache hapa. Ndugu zangu Waislamu, Ibrahim kaondoka, chakula kikaisha, maji yakaisha. Faatashat al-um wa atasha tiflu radhi', mama akasikia kiu, mtoto mdogo ananyonya anasikia kiu. Fabadaa yabki, akaanza kulia kwa sababu ya kiu. Mama akachanganyikiwa, anatafuta maji kwa ajili ya mtoto wake. Fabadaat tas'adu ala jabali Safa, akaenda kupanda juu ya mlima wa Safa. Aangalie vizuri, kuna sehemu kuna maji au kuna wapita njia wamsaidie maji na chakula. Falam tajid shay'a, hakukuta kitu chochote. Akarudi tena katika mlima wa Marwa akapanda hivyo hivyo, hakukuta kitu. Anarudi kwa mtoto, anazidi kulia. Akafanya tendo hilo mara saba. Mara ya saba ndio alikata tamaa. Sasa anarudi kwa mtoto wake, anasikia sauti, akajua mtoto wake amevamiwa na wanyama. Alipofika pale kamkuta Jibril alayhi salam yuko chini ya miguu ya mtoto, yabhathu al-ardha bijanahaihi, anachimba chini ya miguu ya mtoto kwa kutumia mabao yake. Jibril anachimba kisima cha Zamzam kwa mabawa yake, yakatokea maji ya Zamzam, yakawa ni maji chemchem. Mama yake Ismail akafurahi, akawa sasa anahofia maji yasije yakaleta madhara tena. Akawa anakusanya, anayajengea udongo kama mipaka, maji yasiwe mengi zaidi. Akawa anasema zam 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 zam. Wako baadhi ya wafasiri wanasema alikuwa anasema yatosha, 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 yasije yakawa mafuriko makubwa tukafa bure. Ndio maana katika hadithi sahihi Mtume akasema, rahimallahu umma Ismaila law tarakat zamzama lakanat zamzamu ainan ma'ina. Mwenyezi Mungu amrehemu mama yake Nabii Ismail, leo angeliacha Zamzam hivi leo duniani Zamzam ingelikuwa ni miongoni mwa maziwa yaliyokuwa makubwa, ziwa kubwa kuliko hata maziwa yote. Lakini kwa sababu yeye alisema basi yanatosha, yanatosha. Ndugu Waislamu, akawa anaishi katika hali hiyo peke yake. Kabila ya Kiarabu kutoka Yemen inaitwa Al-Jurhum, ikawa imehama kutoka Yemen inakuja Makka, inatafuta pahala ambapo kuna maji. Kulikuwa na ukame wa maji zama hizo. Ghafla wakaona ndege wametanda sehemu moja, wakajua ni dalili ya maji. Ndege wakijikusanya sehemu ni dalili ya maji. Wakatuma watu kufika pale, wanakuta maji ya aina yake, kisima cha aina yake, maji ladha yake. Mtume anasema ni dawa maji yale. Ndugu Waislamu, wakamuomba aje kuishi nao pale. Mamake Ismail akakubali. Kabila la Kiarabu kutoka Yemen, Al-Jurhum, wakaja kukaa pale. Sasa pori linaondoka, huyu anafyeka sehemu yake anajenga banda lake, yule anafyeka kule anajenga banda lake. Sasa pori linaanza kupendeza, ndio Mwenyezi Mungu anatafuta chanzo cha nyumba yake ya Al-Kaaba. Ismail akawa mkubwa, akawa shabab. Kabila ya Jurhum ikampenda, akaozeshwa. Baada ya kuoa, mama yake Ismail Hajar akafariki. Kumbuka ya kwamba Ibrahim toka alipowaleta akiwa mtoto hajarudi tena. Si kwamba kawatupa. Ibrahim alikuwa anakwenda kwa amri za Mwenyezi Mungu, hakupewa amri ya kwenda kumzuru mtoto wake. Ndugu Waislamu, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, sasa inakuja amri kwake, nenda kamzuru Ismail na kampe taarifa, yeye ndiye msaidizi wako katika kujenga Al-Kaaba. Wanawazuoni kina Ibn Kathir wanasema ya kwamba Palestine mpaka Maka ni pahala ambapo ni masafa, lakini yeye alikuwa analetewa kwa safari hiyo mnyama wa Buraq. Kwa masekunde na madakika machache alikuwa anafika pale Maka. Alipofika alichanganyikiwa, alishangaa mji umebadilika. Akaulizia nyumba ya Ismail, na Ismail ndio kama chief wa kile kijiji, kwa sababu yeye na mama yake ndio wanamiliki vitu vyote. Alipoelekezwa katika nyumba ya Ismail, je, alimkuta au hakumkuta? Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, ndugu Waislam, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam kwa mara ya kwanza Baada ya mwanawe Ismail kuwa shabab, mtu mzima tena ameoa, Ibrahim anakuja katika nyumba ya Ismail. Falam yajidhu, hakumkuta. Lianna Ismaila, kwa sababu Ismail dhahaba liyastada alhayawanat. Ismail kazi yake alikuwa anawinda, anakwenda kuwinda wanyama, akikamata anakuja kuwauzia watu nyama, ndio alikuwa akiishi kwa kazi hiyo. Hakumkuta, akamkuta mke wake. Fasalahum an halihim, akamuuliza yule mwanamke, je, vipi hali zenu, maisha yakoje? Lakini bahati mbaya mke wa Ismail hakuwa mwema. Alipoulizwa vipi maisha, akasema nahnu bisharrin, naishi kwa shari tu humu ndani. Nahnu fi dhiqin, naishi kwa dhiki humu ndani. Nahnu fi shiddatin, sisi tunapata shida humu ndani. Ibrahim akamwangalia kwa jicho la utume, akaona huyu hamfai mtoto wangu. Hakumkaribisha kama mgeni. Alichofanya alisema, mimi naondoka. Fa idha rajaa zawjuki, mume wako atakaporudi, faqra'i alayhi salama, mpe salamu namsalimia. Lakini hakujitambulisha yeye ni nani. Na alipotaka kumjua akamwambia, nielezee kama nilivyo, ana ndevu nyeupe, amepanda farasi, ana kire, atanijua tu Ismail mimi ni nani. Kisha faquli lahu, na umwambie falyughayyir atabata babi, abadilishe kitasa cha mlango wake, hakifai. Lugha ya utume unafanyika. Wacha kulala, sikilize habari nzito hizo. Farajaa Ismail, Ismail aliporudi, kaannahu anasa shay'an, alihisi harakati fulani kama katika nyumba yake amekuja mtu mtukufu leo. Fasaala zaujatahu, akamuuliza mke wake, hal jaakum min ahad, je, leo kuna mtu yoyote aliyekuja nyumbani? Mke akasema naam, jaa shaykhun kabir, amekuja mtu mzima. Shaykhun, neno la shaykh ina maana nyingi katika Kiarabu. Shaykh maana yake ni mtu mzima. Katika Suratul Qasas imekuja hiyo, wa abuna shaykhun kabir. Na neno la shaykh vile vile wakati mwingine ni mtu mwenye ilmu katika dini. Na zama hizi katika kupanuka kwa Kiarabu, shaykh ni mtu mwenye pesa. Uko wafalme Kiarabu hana ilmu hata moja ya dini, lakini anaitwa sheikh fulani kwa sababu ya pesa yake. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Ismail akamjua, kaacha ujumbe gani? Mwanamke anajifanya ni mwema, kakataa kushuka, kaa ule hiki, kakataa, alikuwa na haraka. Naam, yote haya kasemaje? Kwanza kabisa, yuqri'uka salam, anakusalimia sana. Wayaqulu laka, na anakwambia faghayyir atabata babika, badilisha kitasa cha mlango wako. Nini amejibu Ismail? Akasema innahu abi, huyu ndiye baba yangu mimi, nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Wayamuruni an ufariqaki, aliposema nibadili kitasa cha mlango, maana yake ananiamrisha nikuache wewe mwanamke, hunifai. Falhaqi biahliki, kamwandikia talaka, akamwambia nenda kwa ndugu zako. Leo angelimwambia mumeo, mwambie bwana mzee aliyekuja anasema mke wako hafai, umwache, asingefikisha. Angefikisha ndugu zangu? Asingefikisha. Katumia lugha ya utume, yani kakabidhiwa kisu, kajichinja mwenyewe, akawa mwenye kujuta. Masiku yakaenda ndugu zangu, Ismail akaoa tena mke mwingine. Fajaa Ibrahimu maratan thania ba'da sinina adida wa azminatin madida. Ibrahim tena baada ya miaka mengine mengi tu akarudi tena kwa Ismail. Nyumba ashaifahamu, hana haja kumwelekeza mtu, mpaka mlangoni hodi. Bahati mbaya kwa mara ya pili akamkosa tena. Huyu bwana anaamka alfajiri kwenda kuwinda, lakini mke wa pili, sikiliza vituko vyake. Kwanza amekataa Ibrahim aongee naye hali ya kuwa yuko juu ya mnyama, kwa kuwa wewe ni mgeni na ni mtu mzima kama baba yangu na ni mgeni wa mume wangu, lazima ushuke kwanza upate angalau vinywaji humu ndani. Alikuwa mwanamke mwema. Ibrahim Akavutiwa na yule mkwe wake, lakini hajui kama huyu ni baba mkwe wake. Alichomuuliza, fasalahum an aishihim wa hayatihim, alimuulizia maisha, mazingira, wanaishi vipi. Yule mwanamke anasema nahnu bikhairin, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote. Hakulalamika, hata kama anayo shida hakumwambia yule mtu. Asema namshukuru Mungu kwa kila hali. Akamwambia ma taamukum, chakula chenu nini wewe na Ismail? Akasema allahmu, nyama. Naam, lazima wale nyama, mume yeye ndio anawinda. Nini? Wama sharabukum, nini vinywaji vyenu? Akasema almau, maji. Akasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, barik lahum fil lahmi wal mai, wabariki nyama yao na wabariki kwa maji. Yani katika vyakula wanavyokula zibariki vyakula hivyo. Kisha akasema mimi nimetoka mbali, siwezi kumsubiri, na Ismail anachelewa kurudi kwa mujibu wa wewe mke wake. Fa idha rajaa zawjuki, atakaporudi mume wako, faqra'i alayhi salama, mpe salamu nyingi sana, waquli lahu falyuthabbit walyatamassak bi'atabati babihi, atakaporudi msalimie sana na umwambie mzee, mie namwambiaje, natoa amri tena, shikamana na kitasa cha mlango wako. Waislamu mmeelewa manake? Shikamana na kitasa cha mlango wako. Ismail anarudi, asema na bahati mbaya mimi, huyu mkarimu, huyu mtukufu, kwa mara ya pili tunakosana naye. Akamuuliza mke wake, akasema alhamdulillah, kaja mgeni mtukufu, mimi mwenyewe nimempenda. Kaingia ndani, kakaa, katuombea dua sana mimi na wewe, na anakusalimia na anakwambia shikamana na kitasa cha mlango wako. Ismail anamwambia innahu abi, ni baba yangu mzazi Nabii Ibrahim. Na aliposema nishikamane na kitasa cha mlango wangu, maana yake nisikuache wewe mke wangu, nishikamane na wewe, wewe ni mke mwema. Ndugu Waislamu, baada ya muda mrefu tena Ibrahim anarudi kwa mara ya tatu kumtafuta mtoto wake Ismail. Ndio asubuhi na alfajiri, kabla hakutoka, Ismail alikaa chini ya mti karibu na nyumba yake, akawa anachonga silaha zake za kuwindia wanyama, akamkuta. Walipokutana walikumbatiana, machozi ya furaha, bimaana toka mtoto hamjui alivyo. Kisha akasema, ujaji wangu mimi kuja kwangu mara zote tatu, inna Allaha amarani an abniya lahu baitan hahuna, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nimjengee nyumba hapa, na wewe ndiye msaidizi katika ujenzi huo. Ndugu Waislamu, ndipo ujenzi ukaanza. Ibrahimu baada ya Al-Kaaba kumvuka kwa kimo, ndio akaletewa kijiwe maalum, akawa anasimamia ili urefu ufanane na Al-Kaaba. Hawakuwa na ngazi kama zama hizi. Pale aliposimama ndio panaitwa Makamu Ibrahim, kuna unyayo wake mpaka hivi leo. Walipomaliza, Al-Imamu Abubakar Al-Jazairi katika kitabu chake cha Aisaru Tafasir anasema waliomba dua tatu. Alipomaliza ujenzi wakanyanyua mikono kuelekea Al-Kaaba, akasema ewe Mwenyezi Mungu, taqabbal minna innaka antas samiul alim, tukubalie tendo hili la khair tulilofanya kujenga nyumba yako, kwani hakika yako wewe ni mwenye kusikia na mwenye kuona na mwenye kujua. Cha ajabu, kafanya jambo la kheri, lakini alikuwa na wasiwasi, pamoja na kuamrishwa na Mungu kujenga Al-Kaaba, pengine Mungu anaweza asimlipe thawabu, asikubali ujenzi wake. Akawa anaomba na anambembeleza Mungu akubali amali hii njema aliyoifanya. Ndio Waislamu, ujenzi wa Al-Kaaba ukapatikana katika njia hiyo. Nisingelipenda kurefusha khutba hivi sasa, nakupelekeni katika kadhia ya Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail pindi alipotaka kumchinja. Ndugu Waislamu, Nabii Ibrahim kama alivyokuambieni alimzaa Ismail akiwa na miaka 86, na akaja kuzaliwa Ishaqa baada ya Ismail kwa muda wa miaka 13. Ismail ni mkubwa kuliko Ishaqa kwa miaka 13. Ibrahim aliweka nidhiri kwa mujibu wa Ibn Kathir kwamba Mungu akanipa mtoto wa kiume na mchinja kwa ajili yake, nataka nione tu kama mimi na kizazi nizae. Sasa mtoto anapatikana. Ibrahim akaletewa amri ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia ya ndoto kwamba timiza ahadi uliyomwahidi Mwenyezi Mungu.
Na Mtume Muhammad anasema ru'ya al-anbiya wahyun, ndoto ya manabii ni wahyi. Shetani hawezi kumfuata nabii yoyote kwenye ndoto akamletea upuuzi ambao ananileteaga mimi au anakuleteaga wewe kabisa. Kwa hiyo wanapooteshwa wanaamrishwa, ni wahyi kutoka kwa Mungu. Ibrahim alipozinduka akamfuata mtoto wake Ismail. Sikiliza vizuri, namaliza khutba yangu. Anasema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Ismail alipokuwa mkubwa kidogo, anaweza sasa kufanya mambo yake mwenyewe. Baba yake akamwambia, ewe mwanangu, inni ara. Kwa watu wenye kujua lugha, ara ni fi'lu mudari', mimi ninaona hivi sasa, yani raaitu wama ziltu ara wasaara. Mwanangu, nimeota na naendelea kuota na naendelea kuota katika usingizi yakana kwamba nakuchinja. Fandhur madha tara. Sasa wewe tafakari, tafuta muda wako, kaa sehemu, fikiria, uko tayari ni kuchinje? Kijana wa sasa hivi baba yake ndo amwambie habari kama hizo. He. Allahu akbar. Atakwambia huyu mdingi sasa kashachanganyikiwa, mbio kuanzia pale mpaka kwa mjomba au shangazi, sirudi tena nyumbani, mzee anataka kunichinja. Na angalia mtu mzima Ibrahim alivyokuwa na hikma, hakusema tu Mungu kashaniamrisha hichi kitoto kilete nikichinje tu hapo hapo. Anamshauri mtoto wake pia. Alimamu Shaukani anasema Ibrahim si mdhaifu wa imani, Mungu alishamwamrisha, hakuwa na haja kumshauri mtoto wake. Kwa nini kamshauri? Anataka kujua mwanae ana imani kama imani yake yeye. Mtoto akakataa kabisa kupewa muda kutafakari. Takriban wanawazuoni wa sira wanasema umri wake alikuwa na miaka 12 au 13 wakati huo. Anasema ya abati if'al ma tumar, ewe baba, hakuna haja ya kutafakari, tekeleza natimiza amri ya Mungu aliyokuamrisha, niko tayari kuchinjwa. Watu wa lugha wanasema, akasema ya bunayya, hakusema yabni, ya waladi, hakusema, sema ya bunayya, nikaweka ye yenye shada. Ina maana kwamba mtoto alikuwa ni mdogo, ina maana kwamba anamhurumia. Na yeye baba hakumwambia ya abi, kasema ya abati, kaweka te. Wanasema ni ta ta'dhim, te ya kumtukuza baba yake. Ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, na mimi nitakufanyia subira mpaka utaanza kunichinja, mpaka unimalize. Sasa wamekubaliana, mama amekubali, Ismail amekubali, Ibrahim amekubali, mtoto amevalishwa kanzu yake mpya. Ibrahim kashika mkononi kamba ya kumdhibiti, kashika mkono wa pili kisu, mpaka walipofika pale walipokusudia. Baadhi ya wanawazuoni wanasema ni pale pale iliyopo Al-Kaaba, baadhi yao wanasema ni Mina ndio alipochinjiwa. Sikiliza mtoto anasemaje. Kabla ya hapo, Iblis akaingilia kati suala hilo, akamfuata Bibi Hajar akamwambia, unajua Ibrahim ameenda wapi na mtoto? Hajar akasema amekwenda kwenye shughuli zake, anamfundisha mtoto kazi. Akasema hapana bwana, amekuficha na kwenda kumchinja. Hajar akamuuliza kwa nini amchinje? Iblisi akajibu, anadai Mungu akamwamrisha amchinje mwanawe. Hajar akasema ikiwa kweli Mungu kamwamrisha, ni jambo zuri sana kutimiza amri ya Mungu, acha amchinje. Kashushuliwa bwana mkubwa, akaona hata sijavunjika moyo, kamfuata Ibrahim, bwana wapi, mbona mtoto leo kapendeza? Wewe hayakuhusu, mimi na mambo yangu bwana. Hapana, we muongo, wewe unakwenda kumchinja huyu mtoto kwa ndoto za kishetani shetani. Ibrahim kasema ni amri ya Mungu, hayakuhusu. Akashushuliwa mara ya pili, akaona hata nimfuate mtoto, akamwambia baba yako anakwenda kukuchinja wewe. Akasema naam, najua na ni amri ya Mungu. Akashushuliwa mara ya tatu, akakata tamaa. Ndugu Waislamu, alipomfikisha pale alipomfikisha, sikiliza uhusia wa mtoto akiwa na umri wa miaka 12 au 13, anampa baba yake wakati anamchinja.
Anasema baba yangu, nivue hii kanzu, najua wewe maskini huna uwezo wa kununulia sanda nitakapokufa, tumia kanzu yangu hii hii kama sanda yangu. Baba, nakuomba sana uishi na mama vizuri. Ya abati kubbani ala wajhi, ewe baba yangu, utakaponichinja nidondoshe kifudifudi, usinilaze chari, kwa sababu unaweza kuona uso wangu ukaona macho yangu na mwaga machozi ukanihurumia, ukamuasi Mungu ukashindwa kutimiza amri yake. Ewe baba, kumbuka kusema bismillahi Allahu akbar utakaponichinja. Ewe baba, usisahau kunielekeza kibla. Ewe baba, noa vizuri kisu chako. Panasikitisha ndugu zangu. Ibrahim anakwenda kunoa kisu vizuri, anarudi kwa Ismail, anataka kumchinja. Bismillahi Allahu akbar, kisu kikaruka, kikakataa kuchinja. Ibrahim anarudi mara ya pili na kisu chake, anataka kuchinja. Ibrahim anataka kuchinja. Ismail amekubali kuchinjwa, lakini aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo hataki tena Ismail achinjwe. Amri ya nani itafanya kazi? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma aslama watallahu liljabin, ghafla sauti inatoka mbinguni, wanadainahu aya Ibrahim. Sauti inatoka mbinguni, anaitwa, ananadiwa, ewe Ibrahimu, stop, simamisha zoezi la kuchinja. Qad saddaqta ruya, ima hakika umekubali kutimiza ahadi ya Mola wako, umekubali kuifanyia kazi ndoto uliooteshwa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya wahi. Inna kadhalika najzi almuhsinin, na hakika yako wewe Ibrahim ni mwema, na mimi kila mwema nitamlipa malipo yake. Inna hadha lahuwa albalau almubin. Mungu mwenyewe anakubali huu ni mtihani mzito umepewa Ibrahim na umefaulu. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukaleta fidia kwa kondoo aliyenona. Badala ya Ismail kuchinjwa, aje achinjwe ile kondoo. Wanawazuoni wote wanakubaliana katika tafsiri zao za Qur'ani ya kwamba kondoo yule alikuwa ni mnene, mweupe, ana macho marefu. Miaka 40 alikuwa anakula mahanjumati ya peponi. Hebu niambie hizo vitamini zake. Amelelewa peponi, alikuwa anachungwa peponi miaka 40. Kondo yule alikuwa anaishi peponi miaka 40. Jibril kamshikilia, anashuka naye. Ibrahim anasimamisha zoezi lile, anamchinja tena yule kondoo badala ya Ismail. Mwenyezi Mungu anasema kumsifu Ibrahim, innahu min ibadina almu'minin, hakika Ibrahim ni katika waja wetu wenye kuamini. Salamun ala Ibrahim, amani ziwe juu ya Ibrahim. Baada yote haya anasema wabasharnahu biishaqa nabiyan min as-salihin, baadaye tena tukampa bishara ya habari, utampata mtoto wa kiume anayeitwa Ishaqa. Kauli sahihi, aliyetaka kuchinjwa hakuwa Ishaqa bali alikuwa Ismail. Ndugu Waislam, tosheka na haya, ujenzi wa Al-Kaaba na kuchinjwa kwa Nabiullahi Ismail alayhi salam. Kwa kila Muislamu mwenye uwezo, Idi hii ya kesho kutwa ambayo ni siku ya Jumatano, mahujaji wageni wa Mwenyezi Mungu watachinja, na kuchinja ni ibada na watamwaga damu kwa kufuata sunna ya Nabii Ibrahim. Nasi pia tunatakiwa kuchinja kwa kila mwenye uwezo apate thawabu nyingi na apate ibada hiyo naye kuishiriki kama wanavyoshiriki mahujaji. Ningependa kutoa tambihi ya mwisho. Wanawazuoni wanasema kila aliyeweka nia ya kutaka kuchinja katika Idi hii asinyoe nywele, asikate kucha, asinyoe ndevu. Hilo lazima ulijue ndugu yangu. Kuanzia siku hizi zilizoingia za ibada za hija, unatakiwa wewe ukae tu ujizuie na vitu vyote, kwa sababu unakusudia kuchinja. Mahujaji wanazuiliwa kunyoa nywele, kukata makucha, kutoa kitu chochote katika mwili, na wewe unatakiwa ujifananishe na mahujaji katika baadhi ya matendo yao, ndi kama haya niliyozungumza, ili uweze kushiriki. Siku ya kuchinja sasa ndio ruhusa, unapewa uhuru sasa, kanyoe nywele, fanya unavyojua. Allahumma ij'al.